Wakenya tunaambiwa ya kwamba Dr. Oburu Odinga, party leader ya ODM, ni mgonjwa na amepelekwa Dubai kutibiwa. Nataka kuambia hivi Wakenya, this time round hatutaki ujinga, tumechoka na rumors, tumechoka na propaganda. Dr. Oburu Odinga penye ako na penye anatibiwa, mtuonyeshe video na mtuonyeshe vizuri akitibiwa, kwa sababu hatutaki ujinga this time round. Kitu yenye ilifanyika kwa baba yetu Raila Amolo Odinga hatutaki ifanyike kwa baba yetu tena huyu mwenye amebaki Dr. Oburu Odinga, kwa sababu huyu ndio mzee mwenye amebaki mwenye anaweza tupea advice. Kama Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa ukweli na amepelekwa Dubai, mtuonyeshe video akiwa Dubai na mtuonyeshe kama anatibiwa, kwa sababu juzi ndio nimesema hapa ati Dr. Oburu Odinga ana appetite, ni mgonjwa, na ndio maana hata alitema keki, kwa sababu huyu mzee saa hii ako na ugonjwa hadi wa sukari, ako na diabetes, ako na ugonjwa mingi sana na afai hata kukula sukari. Alipewa keki yenye iko na sukari, ndio maana alitema. Sasa nataka kuona penye Dr. Oburu Odinga ako. Hatutaki stories zingine baadaye mara tusikie sijui nini zenye zinatuchanganya akili, zenye zinatuchanganya masikio. Tunataka kujua Dr. Oburu Odinga amepelekwa hospitali gani, na kama ni Dubai mtuonyeshe, hata kama ni video, mpige video call tuone mzee ako wapi. Tumechoka na narrative, tumechoka.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Na inawezekana.
And they delayed. They report, they brought us at the time, and on that day, they did not say, they did not do what they did not do what they did not, huh? And they did not.
Party leader Oburu Odinga ni mgonjwa na tunaambiwa amepelekwa Dubai kutibiwa. Hatutaki vitu za kuambiwa. Hatutaki vitu za kuambiwa vile tulikuwa tunaambiwa ya baba ya baba ya baba, baada dakika ya mwisho ndio mnatutangazia vitu zenye hazifai. Mtu kama baba kufa kukufa, mlitutangazia habari fake. Sasa saa hii mnatuambia ya kwamba Dr. Oburu Odinga amepelekwa Dubai kutibiwa. Mtuonyeshe video, tunataka evidence. We need evidence. Hatutaki vitu za propaganda na rumors. We need evidence na tunataka mtuonyeshe ni wapi. Hata kama ni Dubai, mtuonyeshe building yetu tunajua huko Dubai. Na mtuonyeshe akitibiwa na kosi gani. Hatutaki rumors na hatutaki propaganda. Huyo mzee ni mgonjwa, hata juzi ndio mliona hakuwa na appetite hata ya kukula cake. Ndio maana alitema hiyo cake. Sasa msituambie tu na mdomo ati Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa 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 ati ameenda kutibiwa. Mtuonyeshe video, na hata kama ni video call, mtu video call tuone akiwa OC. Hey, hatutaki vitu za zini nini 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 na stories zingine za kuja kulipuka baadaye ama nini nini nini. Tumechoka sisi kama Wajaluo, tumechoka kuambiwa vitu na tuoni. Say and show. Say and show. Say and show. Hiyo ndio tunataka.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Nini imefanyikia Oburu Odinga mjamaa? Naona tu anatrend kwa mtandao, kwani ile ni gani? Nini imefanyikia Oburu tena? Ai. Bulanda.
And somebody advise our party leader, Mr. Oburu Odinga, that when you are a party leader of a big party like ODM, you don't open your mouth, you open your eyes so wide. These people can less you. You don't just keep eating everything, eh? Because I can see Oburu was enjoying this drink in Mombasa. And I don't get it, eh? I don't get it. Oburu, be careful, be careful. Sasa umebeba ODM, usiende tu kikula kula.
Eti Oburu Odinga. And take this to the bank and take a million with it. Amekuwa flown out of the country kutibiwa. My friend, kuna siku nilimsikia Moses Kuria akisema 2027 hakutakuwa na uchaguzi, kutakuwa na consensus. Haya, kukakaa nikaona Chebukati ameng'ara kichwa, dakika 2 ameenda. Nimemsikia a prophet kutoka Tanzania anaitwa Tito Lemu akisema soon in Kenya kutakuwa na flag iko half mast. Sasa mimi nimeanza kuconnect, nimeingia Kenyan Game of Throne. Sijui kama unaona kenye mi naona, Kuna political virus yenye inahakikisha 2027 hakutakuwa na election, kutakuwa na consensus. The question is, how many this virus is going to infect and eat and destroy? Oburu Odinga, wherever you are, kama health yako si poa, tunakutakia buheri wa afya. Mimi nakutakia buheri wa afya, but beyond that, I'm a little bit scared.
Hey, nasema pole sana, quick recovery kwa party leader Oburu Odinga. Quick recovery ndugu yangu, wewe ni kama baba yangu, lakini najua Mungu atafanya mambo na utapona haraka na utarudi, because hii ni time yako ya kusaidia watu wa ODM na experience uko nayo. Lakini ndugu yangu ama baba yangu, hii mambo ya kukula kukula kila saa kukula, achana naye. Behave kama Raila Amolo Odinga the late. Usione ati yeye enemy na enemies anakupenda, au watu ni enemies. Ndugu yangu, vile ulianza kuongea ukiwelcome akina Babu Owino, ukiwelcome akina Sifuna, kitu juu hata hapo kwa hiyo ODM hapo hapo tu. Si watu wote wanakutaka, kuna wengine wanakuchukia. Na sikudanganyi. Si wale wote wanakupenda, kuna wengine wanakuchukia. Hata Biblia inasema tu vizuri, si not only wale wanasema Mungu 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 ndio wataona ufalme mbinguni, lakini wale wanatumia neno yake na wanasikia na wanatumia vizuri. Sio wote wanasema Oburu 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 kwa hiyo party uko naye karibu hapo wanakupenda. Hata Raila Amolo Odinga wako anapenda. Au watu wanajipenda na wanataka tu pesa. Sasa jichunge sana na hao marafiki wako. Jichunge sana ndugu yangu. Jichunge sana baba yangu. Sisi tumechoka na kulia. Namwambia Mungu, naomba tu Mungu, hata kama ni chama ya kifo tumekula. Juzi hapa ndio tukakula ya Raila Amolo Odinga. Hii tushikilie. Tushikilie. Kuna wengine wabaya hapa Kenya wameua watu. Kuna wengine wameua watu hapa Kenya na wamebaki tu. Wamebaki tu. Hata kugonjeka ni ngumu. Kugonjeka peke yake vile Oburu sasa ameenda amepelekwa Europe ng'ambo. Ni ngumu. Yeye yako hapa. Ako tu hapa kama hii kifuli yangu. Ako tu hapa. Mungu unajua hapa utatujalia. Utatujalia, lakini nataka kumwambia Oburu. Oburu, mambo ya kukula kukula kukula, mtu amekupigia simu unaenda hapo, unaenda hapo, unaenda hapo. Ndugu yangu, jichunga sana. Jichunga na uchunge marafiki wako. Mimi bado narudia, si hao watu wote wanakupenda. Hata kwa hii ODM hapa, nimekataa. Warning to Babu. Babu, hata wewe chunga sana ndugu yangu. Chunga na uchunge kabisa. Chunga ndugu yangu. Warning to Winnie. Winnie, hata wewe pia chunga. Chunga kabisa. Warning to Sifuna. Sifuna, wewe pia chunga. Nimemention watu wangapi? Oburu Odinga chunga. Winnie Odinga chunga. Babu Owino chunga. Sifuna chunga. Hiyo ndiyo kitu mimi nimeacha. Na hivyo tu. Na hivyo nimeacha na hapo. All in all, Oburu Odinga will be okay. Na tunakuombea Mungu tujalie hapa mzee tukae naye. Huyu ndiye mzee tumebaki naye kutoka hapo Lowland. Huyu ndiye mzee bado anapiga siasa na tunabaki naye. Tulindie huyu mzee wetu. Tulindie. Asante.
Oburu Odinga's leadership is being fought for three reasons. One, the ODM billions. ODM has a lot of money. There are those who are benefiting from these billions without accountability. They are not so sure that Oburu Odinga is not going to upset the status quo. So they'd rather have somebody they can control than someone like Oburu Odinga. They want him out because of that. I've told you too, there are people within ODM who would rather support Gachagua than support Ruto. The only way they can realize that dream is if they had a party leader who was also not supportive of broad-based government. But as you know, Oburu Odinga is the founder, okay, the people who initiated broad-based government. And he has even doubled down that he will ensure that broad-based government continues. So the people who are not pro-Ruto within ODM party are bound to oppose him and try to get rid of him. And of course, the third reason has everything to do with family feud. These people have issues at home. The Raila and the Oburu family might not be reading from the same page after Raila Odinga's death. And even though that is spilling over to his leadership of the party, at home he is also being challenged. Remember, he's the chairman of the Odinga family in general, and somebody might not be comfortable with him being at the top and will want him out.
Asimseme na nguvu. Ground inasema aje? Ground inasema aje?
Yeah. Nankalakatha,